Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia maudhui iliyo na unwani inayosema dhana potovu ya mahusiano ya pete na mwili wa mwanadamu na mahusiano ya pete na jini. Watafiti mbalimbali wameeleza kwamba uvaaji wa pete unarudi katika mojawapo ya sababu tano. Kuna watu huvaa pete kama ishara ya ndoa au mapenzi. Ndio maana tunaona kuna baadhi ya wanandoa wanapotaka kufungisha ndoa basi huvalishana pete, wengine kama kuonesha ishara kwamba ameoa au ameolewa. Sababu ya pili, kuna wale wanaovaa pete kama njia ya mapambo tu, wanaenda kwa sonara akachongeshewa pete ya dhahabu kama vile baadhi ya wanawake wanavyofanya, wakavaa pete zile kama njia ya mapambo. Sababu ya tatu, kuna wale wanaovaa pete kwa sababu ya uwepo wa majini au uwepo wa jini katika miili yao, akaambiwa kwamba vaa pete hii ili yule jini anayekutabisha mwilini aweze kutulia. Kwa hivyo uvaa pete ya aina fulani. Sababu ya nne, kuna wale wanaovaa pete kama njia ya kutaka kujitibu na maradhi yanayowasumbua. Kwa hivyo huambiwa kwamba vaa pete ya aina fulani, basi tatizo ulilonalo katika mwili litaweza kuondoka, maradhi ulionayo yataweza kuondoka. Au kama njia ya mvuto, kutaka kupendwa, kutaka kupata mafanikio, akavaa pete ile kwa nia au kwa malengo kama hayo. Sababu ya tano, kuna wale wanaovaa pete kama njia ya kinga. Anaamini kwamba akivaa pete ya aina fulani basi ataweza kupata kinga, ataogopewa, ataheshimiwa. Na hili swala la uvaaji wa pete, historia yake inarudi nyuma zaidi. Waeleza watafiti, uvaaji wa pete ulianza katika bara ya Asia ya Mashariki. Uvaaji huu ukaenea mpaka nchi za Magharibi, na watu zamani walivaa pete kwa malengo mbalimbali. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliwahi kuvaa pete, na lengo la kuvaa kwake pete ni kwamba kama vile historia inavyoeleza, kuna kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwaandikia wafalme wa Kiajemi barua, akaambiwa kwamba wafalme wale hawakubali barua ambazo hazina muhuri. Hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamuru atengezewe pete ya muhuri. Kwa hivyo akavaa pete ile ambayo ilikuwa inatumika kama sehemu ya muhuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pete hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa ikarithiwa na sahaba aitwaye Abu Bakar. Abu Bakar radhiallahu anhu naye alipokufa pete ile ikarithiwa na Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Umar ibn al-Khattab alipouawa pete ile ilirithiwa na sahaba aitwaye Uthman ibn Affan. Naye Uthman ibn Affan ikiwa siku moja amekaa pambizoni mwa kisima akiwa ameshikilia ile pete, kwa bahati mbaya pete ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimdondoka kutoka mikononi mwake ikatumbukia ndani mwa kile kisima, jambo ambalo lilipelekea Uthmani kuamuru watu wakifukue kile kisima wajaribu kutafuta ile pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ile pete haikupatikana. Na pete nyingi zinazotengezwa mara nyingi huwa juu yake kumewekwa kijiwe fulani chenye thamani. Sasa kuna watafiti wa Kichina na watafiti wa Kihindi, wanazuoni wao wa zamani waliamini kwamba kuna baadhi ya vijiwe vina mvuto wa nguvu na vina mafungamano na mwili wa mwanadamu, na mpaka wakalithibitisha hilo, wakasema kuna baadhi ya vijiwe lau kama vitawekwa sehemu ambayo mwanadamu anahisi maumivu, ikiwa ni mkono au ni mguu au ni tumbo, kile kijiwe kikawekwa juu, basi yale maumivu Hupotea mara moja, na hii inatofautiana kwa mtu hadi mtu mwingine. Kuna huyu anaweza akaekewa akahisi yale maumivu yameondoka, na kuna mwingine akaekewa maumivu yakawa bado yapo. Hii ni mojawapo ya imani zao na itikadi walivyoamini, na ndio maana tunaona kuna baadhi ya watu huvaa pete fulani, anapomshika mtu aliye na jini katika mwili, basi yule mtu huanza kupagawa na hatimaye yule jini kutoka. Au yule mtu aliyevaa pete fulani anapoweka mkono wake juu ya maumivu kwa mtu fulani, basi yale maumivu yanakuwa yanatoweka. Na pia waliamini zamani kwamba hivi vidole vitano, hivi vidole vya mikono, kila kidole kina mafungamano fulani na sehemu katika mwili. Kwa mfano, kidole cha shahada, hichi kidole cha shahada wasema kina mafungamano na mfumo wa upumuaji na mafungamano na mambo ya tumbo. Kwa hivyo utapata wengine anapohisi maumivu katika kifua au ni tumbo, huanza kukikanda hicho kidole cha shahada. Na pia wanaamini kwamba kidole cha kati hichi kina mafungamano na mambo ya ubongo na akili na utumbo wa mwanadamu na maini ya mwanadamu. Na kidole hichi cha pete wanaamini hichi kina mafungamano na mzunguko wa damu na pia reatain, kifua, mapafu yale, na pia figo za mwanadamu. Kwa hivyo utapata anavaa pete katika pete aina fulani katika kidole hicho, akiamini kile kijiwe kilicho juu kitaondosha yale maumivu yaliyomo katika maeneo ya mwili sehemu fulani. Na kidole kidogo wakasema hichi kina mafungamano na mirija ya uzazi na magoti na miundi ya miguu pamoja na miguu. Kwa hivyo utapata hivi sasa kuna watu ambao wasema wanawatibu watu kupitia kwa viganja. Kwa hivyo wanakuwa na kanda vidole fulani maeneo fulani, basi mara ghafla mtu anajikuta ile sehemu ambayo alikuwa anahisi maumivu imeondoka. Na baadhi ya hivi vijiwe vinavyowekwa juu ya hizi pete, kuna baadhi ya majini wanaishi katika vijiwe kama hivi. Ndio maana tunatahadharisha watu wasinunue pete za watu, pete ambayo tayari mtu alikushainua kuvaa, usiende kununua tena na wewe kutaka kuivaa. Wakati mwingine unaweza ukavaa ile pete, kumbe ile pete ina jini, ukajikuta unaanza kusumbuliwa wakati unapokuwa umelala. Na tuna visa vingi tu kutokana na matukio kama haya, watu waliokota pete au wengine walinunua pete kwa mtu fulani, kumbe ile pete juu yake palikuwepo na jini, basi ikawa anahisi hali fulani katika mwili. Na mara nyingi hawa majini wanaokaa baharini huwa wanapenda pete iliyo na rangi ya bahari, na kuna wale majini wanaopeperuka wanaitwa jini tayar, majini walio na mbao wanaopeperuka, wao hupenda pete iliyo na kito cha rangi ya samawi, yani blue. Na kuna jini wale wekundu, wao hupenda pete iliyo na kijiwe chekundu. Na pia wana masharti yao. Utaona mtu ambaye amevaa pete kama zile pete za majini, huwa wamewekewa masharti ya kwamba yatakiwa yule aliyevaa pete ile ya majini awe anaiosha pete ile kila baada ya mwezi, na kuosha kwake kuna utaratibu. Inaoshwa na maji ya waridi, yani rose water, na zafarani au maziwa. Ile pete inakuwa inaoshwa na kusafishwa kila mwezi, na pia inakatazwa isiingizwe katika maji ya chumvi, ambapo inaweza ikasababisha yule jini anayekaa katika kile kijiwe kuangamia. Ndio maana tunaona baadhi yetu huwa wanawaendea waganga au wanaojiita matabibu wawatengezee pete au kifaa fulani ambacho watakuwa wanavaa kama pete, kuwakinga wao wasiweze kupatwa na uchawi au wasiweze kufeli katika mambo ya biashara yao, au wajikinge nayo kutokamana na hasad au kijicho, au wasiweze kuingiwa na majini katika mwili wao au kupatwa na kijicho. Basi utapata yule mganga au tutasema mtaalamu, wanajiita wataalamu, Kumwagiza kwamba unatakiwa ulete pete ya aina fulani. Sasa kuna pete hizi mbalimbali zilizotengezwa, wao wana itikadi na imani ya kwamba zina mafungamano na mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, kuna pete inaitwa al-Yaqutul Azraq. Yaqutul Azraq ni pete iliyo na kito cha bluu, inaitwa yakuti ya bluu, yani ya samawi. Wanaovaa pete hii huwa wanaitakidi kwamba ukivaa pete hiyo basi unaondoshewa hofu, unakuwa hauna hofu, kuogopa ogopa, na pia ile huzuni ambayo ulionayo inaondoka, na pia unakuwa na ushujaa. Na kuna wale wanaotengezewa pete inayoitwa Yaqutul Ahmar, nayo ina kito, yani kijiwe cha rangi ya redi, inaitwa yakutu ya rangi nyekundu. Wanaamini wanaovaa pete hii ya kwamba inawaletea mvuto wa mapenzi na pia inawakinga wao kutokamana na shari za kuzama ndani ya bahari au kugongwa na gari, na pia inaleta mvuto wa riziki na inaleta utanashati katika akili. Hii ni mojawapo ya itikadi ya watu wanaovaa pete inayoitwa Yaqutul Ahmar. Na wengine wanavaa pete inayoitwa Zabarjadil Akhdar, zabarjad ya rangi ya kijani. Wanaamini wanaovaa pete hiyo ya kwamba inawaletea mapenzi pia na pia kuheshimiwa na kuogopewa. Na kuna watu huvaa pete inayoitwa Feiruzil Azraq. Feiruzi zimejaa sana, feiruzi ya rangi ya samawi, yani blue. Wanaamini ya kwamba wanaovaa pete kama hii inawaletea mafanikio na mapenzi na kinga kutokamana na mambo ya hatari, na pia inawaletea afya katika mifupa yao, inakuwa strong. Na pia kuna wale wanaovaa pete inaitwa Marjanul Ahmar, marjani nyekundu. Wanaitakidi na kuamini wanaovaa pete hiyo ya kwamba inawakinga wao kutokamana na majini na mashetani na hasadi na vijicho. Wakati wengine nao huvaa pete inaitwa Zumrud al-Akhdar, zumrudi ya rangi ya kijani. Wanaitakidi na kuamini wanaovaa pete hiyo basi inawazuia wao kuwa wavivu, na pia inawaondoshea wao kupagawa na majini, na pia inawatengeza wao kuweza kuona vizuri macho yao. Na pia kuna wale wanaovaa pete inaitwa al-aqiq arramadi, akiki ya rangi ya kijivujivu. Wanaamini wanaovaa pete hii ya kwamba inawapatia wao ushujaa na ufasaha wa kuzungumza na afya nzuri. Wakati wengine nao wanavaa pete iliyo na kijiwe cha kahramani, kijiwe cha kahramani. Wanaamini kwamba anayevaa pete hii basi pete hii inamkinga yeye kutokamana na hasad, uchawi na maradhi mbalimbali. Na pete mbalimbali nyingi tu, takriban pete 24. Sina muda wa kuzitaja kutokamana na wakati, lakini hizi ndizo pete nyingi ambazo watu waamini kwamba zinawakinga wao kutokamana na shari. Zote hizi na itikadi yote hii ni itikadi potovu ambayo imeenea sana katika nchi mbalimbali na katika miji mbalimbali, na ni miongoni mwa shirki ambazo Uislamu ulipiga marufuku. Kuna hadithi nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo amekataza watu kuvaa vitu kama hivyo ambavyo wanaamini ya kwamba wakivaa vitu vile, wakijifunga vitu vile, basi vinaondoshea wao shari fulani au maafa fulani, au wakivaa basi inawaletea mambo mazuri fulani. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwona bwana mmoja amevaa kifundo fulani, ima katika mkono wake au katika shingo lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bwana, inzi'aha, vua hicho kifundo, hakika hakikuzidishii isipokuwa uzito tu, na lau kama utakufa ukiwa umevaa vitu hivi hautofaulu milele. Kwa hivyo Muislamu yoyote anayevaa pete kwa mafungamano fulani ya kimashetani au eti ile pete inamlinda Inamuondoshea shari fulani, asumbuliwi na jini akivaa pete kama ile. Lau kama atakufa akiwa na pete kama ile, basi ajue hatufaulu milele mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa hadithi hii tuliyoitaja. Na pia tujiepushe na kuwapatia hawa majini pete. Utapata mtu anaambiwa ili upone, ili huyu jini aweze kutoka, nenda kanunue pete aina fulani. Zote hizi ni shirki ambazo haifai. Wa kutegemewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kutegemea mafundo ya mahirizi au zile pete aina fulani. Inshallah nitafika hapo. Tumuombe Allah atujalie ni wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.